Ni siku nyingine njema kabisa ya Jumatano ya Oktoba 3 ya mwaka 2018. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima wa afya njema na nina furaha tena asubuhi ya leo ya kukuletea uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida tunaangalia baadhi tu ya habari ambazo tutazipata kwenye magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo. Karibu sana sana, hii ni Daily News Digital. Mimi ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuangalia habari hizi, nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno shembea. Maana neno shembea ni kisu kikubwa chenye makali cha kuchinja wanyama. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Anaanza na gazeti la Daily News ambapo kwenye gazeti hili moja kati ya habari ambazo utazikuta siku hii ya leo ni pamoja na baraza la mitihani la taifa yani NECTA lafuta matokeo ya darasa la saba ya shule kadhaa kutokana na udanganyifu. Hiyo ni moja kati ya habari utakazozipata kwenye gazeti hili la Daily News. Pia imetokea kwenye ukurasa wa mbele ikiwa ndo habari kubwa. Habari nyingine ikiwa ni wajumbe wa bodi na wakuu wa taasisi za serikali wapewa mwezi mmoja kusaini mkataba wa utendaji kazi. Ni habari nyingine pia hiyo. Mradi mkubwa wa Bagamoyo kuanza kutekelezwa mwaka huu wa fedha. Pia habari unaweza ukapata undani wake kwenye gazeti la Daily News la siku hii ya leo. Lakini pia Rais John Magufuli aagiza kupewa ripoti ya fedha ya soko la kimataifa la samaki la Feri. Ni habari nyingine pia hiyo, undani wake unaweza ukaupata kwenye gazeti la Daily News. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, habari mojawapo ni pamoja na mechi ya Taifa Stars na Cape Verde yasababisha TFF kubadili ratiba ya ligi ya mechi za Simba na Yanga. Ni habari ambayo pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Oilers yashinda kwa mbinde mashindano ya kanda tano ya mpira wa kikapu. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo unaipata kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini pia washindi wa Lottery Marathon waahidiwa nafasi ya kushiriki mashindano ya Beirut Marathon. Ni nyingine hiyo ya michezo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la leo la Daily News. Na madereva na waongozaji 28 wajiandikisha kwa ajili ya mashindano ya mbio za magari ya Mzizima. Ni habari nyingine hiyo ya michezo kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele umesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti hili pamoja na baraza la mitihani NECTA limefuta matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2018 kwa shule zote za msingi za halmashauri ya Chemba pamoja na shule nyingine 8 kutokana na kubainika uvujishaji na wizi wa mitihani. Hii ni habari pia ambayo umeiona kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Pia ni habari kubwa kwenye gazeti la HabariLeo, unaweza ukapata nakala yako kuisoma kwa undani kabisa. Habari nyingine ikiwa ni serikali imenunua mashine za x-ray 10 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.74 ambazo zitapelekwa katika hospitali 10 za rufaa za mikoa pamoja na wilaya. Ni habari njema hiyo kabisa kwa sekta ya afya nchini. Lakini pia serikali imezitaka taasisi na mashirika ya umma kuepuka matumizi mabaya ya fedha ili fedha hizo zielekezwe kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Pia ni habari ambayo iko kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Wamiliki wa shule wametakiwa kuelewa kuwa ni lazima dereva wa gari hizo awe na umri wa kuanzia miaka 35 lakini usizidi miaka 60. Hii ni kwa mujibu wa masharti kwa magari ya kubeba wanafunzi. Ni habari nyingine pia unaweza ukapata undani wake kwenye gazeti hili la leo la HabariLeo. Kwa upande wa habari za michezo na burudani, kocha wa Yanga Zahera asema maandalizi ni hafifu. Ni habari imetokea kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la HabariLeo, pia ni habari kubwa. Lakini pia kocha wa Simba Patrick Aussems apiga hesabu kimataifa kwa timu yake hiyo ya Simba. Pia unaweza ukaisoma habari hii kwa undani kupata nakala ya gazeti hili. Ligi ya netball kuanza kunoga Zanzibar, ni habari kutoka Zanzibar hiyo. Kesi ya akina Malinzi yawekwa kiporo hadi Oktoba 16 ya mwaka huu 2018. Na habari nyingine ambayo ni habari ya burudani ni kuhusiana na mwanamuziki Ali Kiba Kurudi na hela. Ni habari nyingine pia ambayo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Unaweza ukapata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, kusoma si tu habari hizi ambazo nimekusomea hapa kwa ufupi, lakini pia kusoma habari nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Hiyo tu haitoshi, unaweza ukaendelea kupita kwenye channel yetu ya YouTube, channel yetu ya Daily News Digital. Pia subscribe, utapata notification ya video yoyote mpya tunayoiweka kwenye channel yetu hiyo kwa saa 24. Pia pita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Janet Masomapia na kutakia siku njema.